Ndio mjue changamoto ziko, lakini ngao ni imani.
That's why you should know their challenges. But the shield is faith.
Ngao ni imani.
The shield is faith.
Maisha yetu ya kesho yamefichwa ndani ya Mungu.
Our life, our future life is hidden in God.
Ndio wana wa Israeli, njia ilikuweko fupi ya kufika Kanaani, nchi ya ahadi, lakini wakazungumshwa.
That's why the Israelites, there was a shortest way to get to Canaan, a land of promise. But they were made to go through round for God to manifest himself.
Lengo Mungu ajidhihirishe kwamba yeye ni Mungu mwenye uwezo.
That is a mighty God.
Kesho wanapofikia kwa mema,
Tomorrow, once they get to good things,
wanapofikia kwa changamoto, wakumbuke tuliona mkono wa Mungu nyuma.
whenever they get to challenges, they should remember where they saw the arm of God.
Ndio Mungu akawazungusha na huko mbali.
That's why God made them to go round very far.
Dhiki nyingi, shida jangwani, maji hamna.
So many tribulations, problems in the wilderness, no water.
Musa anaambiwa gonga jiwe.
Moses told you, hit this rock here.
Chakula tabu.
Problems, no food.
Mungu anaangusha mana huo.
Now God brought down the manna.
Wanaambiwa mule, lakini usiweke akiba ya jioni au ya kesho.
They were told you eat, but don't save anything for the evening or tomorrow. Really.
Jangwani hapa na chakula ndicho hiki, usijiwekee akiba.
In the wilderness. And this, the little food I should not keep for myself.
Wakiweka inaoza.
If they keep it, goes bad.
Mule saa hiyo mana imeanguka, mnakula na ni basi.
Eat that moment when the man has fallen down, you eat.
Kesho itajishughulikia yenyewe.
Tomorrow, it will just come again automatically.
Hapana. Manake Mungu anataka wafundishe hata ukafika mahali kuna hali ngumu, mimi ni Mungu wa kuokoa.
That means God wanted to teach them. Even if you get to the hardest point, I am a saving God.
Naitwa mimi niko ambaye niko.
I am called I am whom I am.
Mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko.
I am whom I am. I am whom I am.
Hakuna kitu, lakini waamini mimi niko, yuko hapa na mimi.
There's nothing but to believe I am is next to me.
Shida iko, magonjwa yako, tabu yako, tabu iko, lakini unaamini mimi niko, yuko hapa.
Problems are there. Sicknesses are there. Problems are there. Tribulations with you. But you believe I am is next to you.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa mwanzilishi yuko hapa, mimi niko.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of our founder is next to me. I am.
Uone mimi niko, yuko na mimi.
You see, I am is next to me.
Anaitwa mimi niko.
He is called I am.
Hakuna kitu lakini unaamini yuko.
There's nothing but to believe he is.
Ni kwa imani yuko.
By faith, he is next to you.
Umkiri yeye yuko.
Confess he is.
Yuko, mimi niko, yuko na mimi.
I am who I am is next to me.
Atanitoa kwa fedheha hizi.
He'll take me out of this.
Anaitwa mimi niko ambaye niko, yuko na mimi.
He is called I am whom I am. He is next to me.
Basi atakuja kukuokoa.
That is it. He'll come to save you.
Unamkiri yeye, mimi niko.
You confess him, I am.
Mimi nikamkiri kwamba mimi niko, yuko na mimi.
I confess him, I am next to me.
Asima anaugua kwa, lakini naamini Mungu wa yuko na mimi.
I was suffering with asthma, but I believed in God. He is together with me.
Hata hizo laana ambazo zimenifunga, mimi niko, atanisamehe.
Even the curses binding me, I am, shall forgive me.
Maana mimi niko alimwaga damu
Because I am shed the blood for the sake of my sins.
kwa ajili ya dhambi zangu. Hakuniita hapa nife na magonjwa ya laana.
He didn't call me to die from the of Akasi.
Mimi niko, hakuniita hapa nife na magonjwa ya laana.
I am didn't call me to die from the of Akasi.
Aliniita niwe na uzima, kisha niwe nao tele.
He called me to have life and have it abundantly.
Nikakiri hivyo, mimi niko, yuko na mimi.
I confess that way. I am. I confessed it.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaitwa mimi niko ambaye niko.
He is called I am.
Wewe wataka umuone.
You want to see him, right?
Wataka shida iondoke ndio useme kumbe Mungu ni kweli.
You want the problems to go then say God is.
Anataka umwamini kabla shida haijaondoka.
He wants you to believe before problems.
Uamini mimi niko, yuko na mimi.
You believe I am. He is together with me.
Atafanya kitu pale.
He'll do something.
Atafanya kitu.
He'll do something.
Atafanya kitu.
He will do something.
Afanyi kitu mahali ambapo hajaaminiwa.
He doesn't work where people don't believe in him.
Hujamwamini basi afanye kitu mahali hujamwamini.
You've not believed, now he does something for you, but you don't.
Lakini dhiki iko, magonjwa yako, tabu ziko, lakini anafanya kazi mahali anakiriwa mimi niko, yuko na mimi.
But in problems, sickness are there, problems are there, but he works where he's confessed, I am is together with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniponya.
He healed me.
Leo kuna baridi, hakuna baridi.
Today, whether it's cold, whether it's not cold, I thank God of the founder.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niko, akaja.
I am came to me.
Akaja.
He came unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena basi ndio napenda hiyo baridi.
In fact, I love the cold breeze.
Sina kuishi kwa kujihadhari.
I'm not monitoring my health.
Hata nilikuwa na asma, sasa kuna baridi huko.
I don't know, I had asthma, now it's cold in this area.
Tena hiyo baridi ya kuzima ndio nataka.
In fact, the coldest place, I like that environment.
Kinyume kabisa na mtu wa asma.
Contrary to one who had asthma.
Maana mimi niko alikuja, mimi niko alikuja ili tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because I am came that we have life and we have it abundantly.
Mimi niko alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
I am came that we have life and have it abundantly.
Yesu Kristo ni Mungu Mwana ndani ya Mungu Baba, yeye ni Mungu
Jesus Christ is God the Son in the Father. He is God.
anaitwa mimi niko.
He is called I am.
Wewe wataka paka uone kitu kimeondoka ndio useme kumbe Mungu ni kweli.
You want to see something happening and know God is real.
Naye anangoja umwamini kabla shida haijaondoka.
And he's waiting for you to believe in problems.
Na anasema ukimkiri Kristo Yesu kwamba ni Bwana kwa kinywa chako na moyoni kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
And he says, when you confess Jesus Christ is the Lord with your mouth and believe in your heart God raised him from death, thou shalt be saved.
Utaokoka tu.
You shall be saved.
Anaitwa mimi niko ambaye niko.
He's called I am whom I am.